Hii barua ya maombi ya kulipwa ni ya mwezi wa 10 tarehe 29. Mlikuwa namba shilingi ngapi?
Tulisubmit 547.
547. Inachukua muda gani engineer kuandaa nini IPC kwa ajili ya kumlipa mkandarasi?
Naomba nisaidie msimamizi wa mradi.
Ni nani? Ni huyu. Unaitwa nani?
Night.
Haya, tupe majibu. Yaani inachukua muda gani na kwa nini umechelewesha kuandaa certificate ya kuwalipa hawa watu?
Kuhusu barua yao kufika kule, faili ya mali ilivyotoka kwako ikaenda kwa mhandisi, ambapo mhandisi mimi kwa upande wangu alikuwa hajani point kwa ajili ya kuandaa certificate.
Ngoja kwanza. Msimamizi wa mradi ni nani? Engineer.
Ni mimi
Anasimamia huyu, lakini kwanza lazima imfikie mhandisi. Mhandisi ndo ana.
Utaratibu unajulikana. Ngoja niwakumbushe. Ofisini kwangu mimi mafaili yakiingizwa asubuhi hayawahi kulala mle ndani. Wote mnajua hapa. Huwa hayalali kwangu. Likiingia asubuhi linatoka muda huo huo. Sasa nawauliza nyinyi, wewe ndio msimamizi wa mradi. Majukumu yako ni yapi hapa?
kusimamia shughuli zote zinazotekelezwa hapa.
Ikiwemo hii.
Ndio.
Sasa nataka nijue wewe ulipokea lini hii barua?
Maelekezo kwa ajili ya kuandaa certificate, kwa sababu barua inapofika lazima iende kwa mhandisi. Mhandisi ana direct mimi.
Hizo procedure tunazifahamu na nina taarifa mpaka faili imeingia kwako lini.
Ndio.
Kwa hiyo natarajia usinidanganye.
Mkuu sama.
Taarifa ninayo na nina taarifa zote za hii kitu. Sasa nakusikiliza wewe ili nifanye comparison na yale ambayo nayafahamu kwa taarifa nilizopewa. Ndio maana nakuuliza hii faili iliingia kwako lini na kuandaa certificate inachukua muda gani mpaka ukaitoe?
Kuhusu faili kuingia kwangu, mi faili sikuliona, ila certificate kama na kazi zingine za kufanya labda ndani ya siku 15 unaweza kufanya. Na kwa kipindi kile
Leo ni mwezi wa ngapi? Leo ni mwezi wa ngapi?
huu mwezi wa kwanza,
Haya, hii imekuja mwezi wa 10 ofisini. Wa 11 umepita wote. Wa 12 umepita wote. Siku ngapi hizo? Siku 60. Sawa sawa? Leo tuko tarehe 10 na ngapi? Leo tarehe 10 eh? Leo tarehe 10 mwezi wa kwanza. Maana tunaongelea siku 70. Hapo ananiambia siku 14 kuandaa certificate moja.
Ule wa 11
Ulienda likizo, si ndio? Ulipokwenda likizo ukachimbia mpaka urudi wewe ndio uje uendelee.
hapana, sikuchimbia mkuu.
Ulimpa nani?
Ndio maana nikasema ya kwamba kwenye yani faili inapopita kwa mhandisi, kwa hiyo lazima direct ya kwamba night andaa certificate hivi na hivi. Kwa hiyo mimi haja direct ya kwamba ile barua ya kwamba night andaa certificate. Kwa hiyo kwa vile mimi msimamizi hapa nilikuwa tayari nimeanza, nilikuwa nimeshaanza anza.
Wewe acha kutuletea mambo ya Kiswahili. Sikiliza nikwambie.
Hapana mkuu.
Kama umekuwa appointed kusimamia mradi, maana yake majukumu yote ni ya kwako. Umenielewa?
Ndio.
Majukumu yote ni ya nani? Ni ya kwako. Usikwepe kwamba paka uambiwe andaa. Sasa unaandaa certificate wewe. Inachukua muda gani? Siku 14. Mpaka leo hujakabidhi certificate. Kuwaletea hao waweze kulipa hii pesa. Unafanya nayo nini? Ndio taratibu mnafanyaga hivi.
Hapana.
Usa alikuwa likizo. Ulipokuwa likizo ulimpa nani? Ulimwachia nani majukumu ya kwako ya hapa? Ulimwachia nani? Maana unapokwenda likizo unakabidhi nini? Unakabidhi ofisi na kwenda likizo kwa mujibu wa sheria utumishi wa umma. Sasa ofisi nampa bwana Ali hapa au bwana Juma, pamoja na hilo wamalizie. Au ungekamilisha kwanza hilo ndio ukaenda wapi? Likizo, ili usikwame. Ulimpa nani majukumu yako ya kusimamia site na yote hayo ambayo tumekukabidhi? Ulimpa nani?
Sema wakati naenda likizo, kosa nililofanya ni kwamba sikuandika barua kwa ajili ya kumkabidhi mtu. Isipokuwa wakati naenda likizo nilimdirect Kurusum pamoja na Shirima kwamba wao wanakuja site. Hata kama certificate ikiandaliwa huku wanatumia mimi naiangalia na hakiki vile nanili.
Kurusumu yuko wapi? Njoo hapa.
Ndio nilichokuwa nimewaambia.
Kurusumu yuko wapi huyo? Na yule mteja ni nani?
Shirima.
Wewe ni likizo mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 28.
Haya, mwezi wa 11 tarehe 28. Ukamaliza likizo lini?
Ilikuwa tarehe 26, 26, 27 kama sijasahau.
Kwa wakati umeenda likizo ukachimbia hizi dokumenti.
Hapana.
Sikuchelewa.
Ulimkabidhi nani?
Ndio maana nikasema kwamba katika kukabidhi, sijakabidhi kwa maandishi. Niliwakabidhi kwa kuelekeza, nikamwambia bosi Kurutumu ndiye atakuwa anapatia site pamoja na shirika.
Kurusumu, sogea hapa mamangu.
Pamoja na Shirima. Kwa hiyo maana hata site kwenye kupima
Ulikabidhiwa kuandaa certificate?
Hapana.
Shirima yuko wapi? Najua nyinyi ni wazembe sana nyinyi. So simamia hapa. Ulikabidhiwa kuandaa certificate? Mlikabidhiwa kitu gani?
mradi.
Kwa kupima tu nani, kupima hizi measurement sheet basi.
Kupima measurements sheet.
Measurement sheet.
Na wewe
Mimi sikukabidhiwa chochote.
chochote. Unanidanganya?
Hapana mkuu, yani issue ni kwamba sikuandika barua ya kukabidhi katika kutoa maelekezo.
Utaratibu wa kazi ukoje? Afisa utumishi uko wapi? Afisa utumishi mkuu. Utaratibu ukoje mtu akiwa anaondoka kwenda likizo kama ana majukumu? Anatakiwa afanyeje?
Anatakiwa akabidhi yale majukumu, aidha kwa kumjulisha mkuu wake wa idara kwamba shughuli zangu nilizokuwa nikifanya za hivi na hivi, ataendelea nazo fulani, yeye kama sio mkuu wa idara.
Kwa barua, si ndio? Ulifanya hivyo?
Barua ndo sikuandika.
Kwa hiyo ndio umetufikisha hapa leo.
Hapana mkuu.
Hapana nini? Mbona jambo liko wazi hili? Jambo liko wazi. Hii nisikilize.
Yaani ndio.
Hii imekuja mwezi wa 10. Ulipaswa kuikamilisha kwanza kabla hujakwenda wapi? Likizo, kwa kuangalia mkataba wa nini? Wa kazi. Mkataba wa kazi ni mwezi wa pita tarehe ngapi? Tarehe 9 eh? Wewe umeshamaliza, umeshakabidhi. Unaingia unatoka tu. Unataka uandae peke yako tu, sio kumpa mtu mwingine. Kuna nini humu?
Hapana, siko hivyo, siko hivyo.
Kuna nini humu?
Sema tu mtu anashindwa kuwa mkweli, lakini kusema kwamba ninaandaa mimi kama mimi, lakini si hivyo.
Anayeshindwa kuwa mkweli ni wewe. Wewe ndio msimamizi wa hii site.
Sawa.
Kwa nini tudanganye sisi hapa watu wazima? Unakwenda likizo, hatukuzuii kwenda likizo, ni haki yako ya kimsingi.
Sijadanganya mkuu, yani sijadanganya.
Unakwenda likizo, unavyokwenda likizo unakabidhi majukumu yako kwa mtu mwingine, kwa sababu hauko peke yako ofisini. Anaendelea na majukumu hayo, anayafanya. Ukirudi uliwaambia kwamba utakuwa unakagua kazi. Kazi ipi? Maana yake ungekabidhi kwa barua, hawa wakaendelea kuandaa BOQ na nini hiyo certificate. Kama wanakutumia kwenye simu angekutumia huko, lakini sio utaratibu wa serikali.
Na ndio hicho nilikuwa nakifanya.
Huyu angekuwa ameshalipwa, maana yake fedha inaendelea kukaa kwenye akaunti ya nini ya kituo, halafu ujenzi una delay kwa sababu yako wewe. Nataka maelezo. Nataka maelezo ya kina kwenye hili jambo. Nataka maelezo, sitaki mtu mzembe. Kama mlizoea kufanya hivi, sio kipindi changu. Nachelewesha kupata huduma hapa. Wewe umekwenda likizo, umeficha hizi document, umeficha faili. Ungekuwa hujaficha faili, ungemwachia mtu. Kuna siri gani hapa? Mimi ndo mkurugenzi wa jiji. Inakuja faili kwangu siku moja, naitoa siku moja. Tunawapima pia kwenye maamuzi na kwenye kufanya kazi. Unapewa document, unafanya kazi kwa unatumia muda wote wa nini? Siku 70 unaandaa certificate ina nini, ina kitu gani kipya? Eh? Na nimekuagiza juzi kwamba nataka certificate niipate jana. Jana hujaniletea. Unasema iko 90%. Nataka maelezo ya kutosha kwa nini umechelewesha. Burden ya hapa utabea wewe. Burden ya hapa. La pili, hiyo ikamilike leo. Mfawidhi yuko wapi? Ikamilika leo itakuja kwako. Kesho mwandikia cheki huyu jamaa. Alipwe kesho. Naomba tukague mradi.